Napoikuta kokote naichukua na kusogezea wewe. Wewe unaichukua au unaiacha, unachagua, unajua zile. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni Clouds Digital. Muda mzuri wa kupeana ma information ya entertainment. If you remember, nilikusanua kuhusiana na story ya Wizkid kukiamsha kupitia Insta story yake akidai kwamba hataki kuitwa msanii wa Afrobeat. Hataki kabisa kusikia watu wanaoita msanii wa Afrobeat. Again pia Wizkid alidai kwamba hata kwa washikaji ambao wanapenda muziki wa Afrobeat na ni mashabiki wa muziki wa Afrobeat, basi wasidownload albamu yake kwa sababu pengine inaweza ikawa haina na sound hiyo. So watu wengi walikuwa wanaliongelea, ni jambo ambalo lilichukua headlines nyingi sana tangu last week. Sasa moja kati ya interviews za TMZ ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ni ile ambayo wamefanya na star kutokea Nigeria pia, Davido, ambaye yeye aliulizwa juu ya utofauti wa R&B na Afrobeat na akajibu, lakini watu wengi wameanza kulipokea jibu ambalo amelitoa Davido ni kama vile anataka kumjibu Wizkid. Kwenye video ambayo of course alikuwa amefanyiwa interview na TMZ, Davido anasikika akisema, akiulizwa kwamba nini utofauti kati ya R&B na Afrobeat, akadai kwamba kwa upande wake yeye haoni utofauti wa R&B na Afrobeat. Yeye ambacho anakiona ni kwamba jina la Afrobeat linatumika kuidentify muziki ambao unafanywa na msanii kutokea Afrika. Like kuna wasanii kutokea Afrika ambao wanafanya madrill, matrap ambayo ni muziki kutokea Marekani, lakini kwa sababu unatengenezwa na wasanii kutokea Afrika ndio maana unaitwa Afrobeat. Kwa hiyo ndio maana hapa Bongo au Afrika unakutana na R&B, lakini kwa sababu inaimbwa na Mwafrika, either Mtanzania, Mkenya, Mnigeria, South Africa, basi inakuwa identified kama Afrobeat. Kwa hiyo pengine Afrobeat ni neno tu ambalo limekuwa likitumika kwa ajili ya kuidentify muziki wote, aina yoyote ya muziki ambao umekuwa ukiwa produced na msanii kutokea Afrika. So watu wameconnect hiki hapa na kile ambacho Wizkid alidai kwamba hataki kuitwa msanii wa Afrobeat. So watu wanaanza kudai kwamba pengine Davido anamprove wrong Wizkid kwamba pia yeye ni msanii wa Afrobeat, kwa sababu sound yoyote ambayo inatengenezwa na msanii yoyote kutokea Afrika basi inakuwa identified by Afrobeat. I don't know, wewe unaonaje? Jina la Afrobeat liko vipi? Lina identify sound? Kwa sababu Davido anasema hali identify aina ya sound, lina identify sound yoyote inayotengenezwa na msanii yoyote kutokea Afrika. What you gotta say? Msikilize Davido alafu niambie wewe unadhani imekaa vipi, alafu mimi nasoma comment yako. Naitwa Danzo, hapa ni Clouds Digital. Sikiliza, hii ni Ichukue Iache.
What is the difference in your words between Afrobeats and R&B?
Good question. Because I have songs that sound R&B. You know what I'm saying? There are a lot of Nigerian artists back home that do basically straight R&B. Like we have Johnny Drille, Chike, back then Banky W. You know what I'm saying? So we have African R&B. Afrobeats, I feel like, is the term used to describe us African musicians. I don't think it's the type of music we make or the style of music. Because if you think of a rapper in Nigeria now, like Odumodu Black, he's doing straight drill hip hop. But because he's African, and we'll call him an Afrobeat artist. Afrobeats is really the original sound which originates from Fela Kuti back in the day. So I think years ago in the UK, UK was one of the first places to glorify our type of music. So when they wanted to put us under a genre or describe our music, I think somebody said Afrobeats. And then from there, we just kind of ran with it. So I don't think there's a difference in R&B or Afrobeats. I feel like Afrobeats is what is used to describe music made by an African artist, whether it's trap, whether it's R&B, whether it's techno, whatever.
Right.
But as long as an African musician is making it, then it's categorized as Afrobeats. And R&B.